Sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Tukimaliza mambo mema haya tumshukuru Mungu. Kila mmoja aseme alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ametuelekeza Mtume, kwa sababu anafanyika haya sio kwa nguvu zetu, bali uwezo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wenzetu wengi hivi sasa kwa namna moja au nyingine, zingine za kheri, zingine za shari, lakini hawajawafikiwa kufanya haya tuliofanya kwa dakika hizi chache. Hebu tuseme tena alhamdulillah. Lakini pia ningependa hata sisi tuwenye haraka sana tusifanye haraka hivyo. Kama nilivyosema hapo juu, ni Ijumaa hii ya mwisho ya mwaka 2022. Tumeimaliza mwaka huu, kila mmoja anajua namna alivyo umaliza. Masala ya kusema mwaka wetu sio wetu, sio pahala pake, sio pahala wetu, kuwa tu ni dakika na sekunde nyingi tumezipita, nyingi tu, chungu mzima. Sasa ukianza sio lakini mimi nasema umo, kwa sababu haya masala Uislamu siku zote hauzingatii majina. Huyu anaitwa Madaraka, yule anaitwa Walidi Kipengule. Uislamu unazingatia maana ya vitu. Maana vipi inaweza ukasema sio mwaka wetu wakati we una nyumba, ima umepanga unatarajia kulipwa kodi yako, kulipwa wewe kwa mwaka huu, lakini wewe unakaa kwenye nyumba Madaraka sio yako, unatarajia kulipa kodi ya huyo mwenye nyumba kwa mwaka huu. Vipi sio wako Kundecha? Sio wako kivipi? Wako kwa sababu kuna mambo mengi yanakuhusu kwa mwaka huu. Kodi za watu unalipa kwa mujibu wa mwaka huu, na wewe unachukua pesa za watu kwa maana ndiyo kodi yako kwa mwaka huu. Lakini hata mshahara hapa msikitini hapa, mimi hapa msikitini pia napata pata posho kwa kalenda ya mwaka huu. Hivi hapa nafikiria nikitoka hapa napewa sipewi, si mwisho wa mwezi huu? Umo katika kuelezea. Sasa kaeni kidogo tuondoke kwa dua kumuomba Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu huko tunapokwenda mwaka huo mwingine unaokuja wa mambo hayo. Sawa sawa, sio mambo ya kiibada, mambo hayo kwamba Mungu tunakuomba hii Ijumaa ya mwisho mishahara yetu mwaka unaokuja iwe mizuri. Tuseme ni inshallah. Tuseme ni inshallah. Mwenyezi Mungu hivi namaliza leo, lakini school fees ya mwakani ya watoto wangu nawasomesha kwa mujibu wa kalenda ya mwaka huu niiweze. Unaonaje hilo? Sawa sio sawa? Hapa najua kuna watu hawamuelewi kabisa ninachokisema, na ndio maana wengine wanaondoka kwa sababu habari ya madaftari na school fees ishaanza na uniform ishaanza, najua hivyo. Yaani hamnisikii kabisa. Anasema nini huyu Walidi? Nasema tumuombe Mungu kuhusiana na uniform. Sawa? Hapa ninatangazwa hapa kwamba nafasi za masomo, hawa nafasi za masomo ni shule yetu, lakini hatukupokei bure, uje na hela, na sisi tunapokea kwa mujibu wa kalenda ya mwaka huu. Haya, hatutaki kufanya dua hapo. Hebu kaeni chini basi, tufanyeni dua tu leo. Hatuna sherehe ya hutuba, hatuna chochote. Baada ya matangazo haya tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi huko tunapokwenda, lakini huko tulipotoka kama tulikuwa na kungwao, inajulikana lugha ya kungwao. Kungwao ni zile telezi, zile telezi za kibinadamu zinaitwa kungwao. Zile zile misunderstanding na nini zile kungwao. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa kullu wahidin minhum lahu minkum lahu dhanbin ya'taduhu, lahu dhanbun ya'tadu, kila mmoja katika nyie ana dhambi yake kaizoea. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mie. Kila mmoja, Mtume anasema katika nyie kuna mtu ana kijidhambiche hicho, dhambi yake kaizoea hiyo, anaikwepa anaikwepa anaikwepa, mwisho anajikuta njeng, jambo hili mimi nitaacha lini mimi hili? Mnaona mnavyocheka. Mtume fasaha anatujua.
Maanake unakwepa vitu vyote, unakwepa, lakini unao kungwao fulani, hiyo haikutoki. Kuna waliozoea wizi mama, kuna watu waliozoea kusengenya watu, kuna waliozoea kugombanisha watu, kuna waliozoea hayo mambo ya sigara sigara. Jana nimekaa na mtu pahala, kanambia bwana, hamna sehemu hapa inauzwa maji hapa. Na kweli jua kali sio kali, jua kali sana. Nikaambia hapo nje tukitoka hapo vipo vijiduka utapata maji, ima afya au uhai au maisha hapo. Akatoka. Sasa alivyotoka na mimi huko nikapata kiu. Nikasema kwani sikumwambia yule. Ngoja na mimi niende kwake. Simemkuta anapiga sigara bwana. Kumbe mwenzangu alikuwa na kiu hichi. Akaambia nimezoea. Umeelewa? Hebu msiondoke, msiondoke. Tumwambie Mwenyezi Mungu haya pia tuliozoea haya yaondoshe, sio mazuri. Kila mmoja shekhe, kila mmoja, nikisema kila mmoja mnaelewa eh? Kila mmoja na kweli unakuwa na kijidhambi, unakiona kabisa haya ni madhambi haya, lakini mbona siwezi kuyaacha? Na unajitahidi, wiki inapita, wiki mbili zinapita, wiki tatu, mwisho basi astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sasa tumuombe Mungu mwaka huo unaokuja hata haya hizi kungwao kama hizi tulizozoea Mungu atuondoshee, tuseme naamini. Usifanye haraka, usifanye haraka. Leo hatuna sherehe ya hutuba. Natangaza baada ya hapo kila mwenye jambo lake anuie kumuomba Mwenyezi Mungu. Kuna watu wana maradhi wameishi miaka yote wazima kabisa, tangu walivyozaliwa huo mwaka 22, 23, 25, 34, 55, hata sisi tulokuja miaka ya 60 60 tumeishi vizuri. Ulivyoingia mwaka jana tu tumepata maradhi fulani hivi. Uongo uongo. Kila mmoja anajua siku zote kaishi, ghafla kaambia bwana una sukari wewe, una sukari. Hey, sukari mimi nimeipata wapi? Ndoo yako. Sawa sawa. Kuna mtu kaambiwa dao wewe una ugonjwa wa mifupa na ugonjwa huu hauponi tena, huu wa kurithi. Daktari akikwambia ugonjwa huu hauponi, mambo yake ni si ndio kifo hicho? Tumwambie Mwenyezi Mungu magonjwa haya mapya yasije. Sawa sawa. Lakini tuna haja nyingi sana, tuna haja ya watoto, na sio watoto kwa maana ya watoto tu, tuna haja ya watoto wema wa kutusaidia tupate. Lakini vile vile tuiombee Mungu nchi hii, nchi yetu tuiombee Mungu, kuanzia viongozi wanaotuongoza, mama yule na viongozi wanaomsaidia wawe kitu kimoja, ili na sisi mambo yetu yawe mamoja, wawe kitu kimoja, wapate kuridhiana kwamba tunaishi, tunaongoza kwa kupokezana. Sasa hivi bi mkubwa, baadaye huko atakuja mwingine. Yapo hayo, yapo. Sawa sawa, kwamba itakuwaje yeye tu, tupokezane kama tulivyoweka. Hilo nalo linatakiwa kuombewa Mungu kwa sana. Sawa sawa. Isianze mbona kiongozi mwenyewe mwanamke? Hatuongozi dini, anaongoza na kuisimamia katiba. Sawa sawa. Kuongoza katiba, anaongoza yote. Na mama huyo anafiti, anafaa sana. Tumuombee Mungu na viongozi wake wote wanaomsaidia. Sawa sawa. Sawa sawa. Inshallah khair. Haya, alafu tuna mambo yetu madogo madogo, tuko dirisha dogo sasa hivi na mambo mengine tena tupate watu wazuri wazuri. Tumela pia dua we tia tu. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ukikosea dirisha dogo hapa ndio ushakosea tena. Watu wengine hao ghafla unaona wanaondoka tu, wewe ulitarajia ataondoka. Lakini ndio wanaondoka, basi mnakaa tena hivi macho pupu na tuombe Mungu. Yote nayo ni makero hayo. Haya. Umeona huyu bwana anaenda kuzika, kaniaga anaenda kuzika. Mwenyezi Mungu tumuombee na huyo marehemu anaenda kuzikwa na wengine, Mungu awasamee, awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia inshallah. Haya. Sasa tangazo hapa, tuna mwaka wiki iliyopita tulipata 670,000. Sawa sawa. Tulipata 676,300. Sawa sawa. Wiki iliyopita zilishuka kidogo, na tunatakiwa inshallah hili jambo tuliongeze sana. Lakini tuna kama tangazo letu la kila wiki, shule yetu inapokea wanafunzi na nafasi za masomo bado zipo.
Tuwalete watoto katika mashule yetu kama haya kwa ajili ya kupata mafunzo ya huku na kule. Lakini kuna ndugu yetu huyu amesilimu. Zamani alikuwa anajulikana kwa jina la Godisam David, leo tutamjua kwa jina la Abdurrahmani David. Alikuwa katika kanisa Katoliki. Yuko wapi bwana Abdurrahman? Oh, simama hapo bwana Abdurrahman. Mwenyezi Mungu akubariki. Wageukie kule. Chuma hiki, huyu bwana Godisam sasa ataitwa bwana Abdurrahman, imamu wa baadaye. Tuseme ni inshallah. Tena inshallah. Kaa chini bwana Abdurrahmani, alafu tutamuona Shekhe Jafari hapa. Uzuri wa Uislamu bwana hauna mwenyewe. Mwenyewe ni yule aliyeusoma vizuri akawa mcha Mungu tu. Hakuna hatimiliki. Sawa sawa bwana Madaraka. Ukisoma vizuri sana ukaelewa, unaweza kutuongoza. Tena hakuna muda. Kuna watu mpaka sasa hivi hapa wana wasiwasi na masala umri huu, kweli mimi nitasoma? Mtume kasoma Qur'ani akiwa na umri wa miaka mingapi? 40, ndio yuko juzu amma, anasomeshwa ikra bismi juzu amma, ana miaka mingapi? 40. Sasa wewe unaona haya yukoaje mimi? Mtume ana miaka 40 ndio kwanza yuko juzu amma. Ikra bismi rabbika. Sheikh Mohamed, tusomeni Tujeni bondeni kule tupate kusoma. Tusomeni inshallah. Haya, sasa kila mmoja atengeneze nia yake. Nashukuru wengi wamebaki, wachache wamekimbilia mambo yao. Na sisi tuwaombee mpaka wale, sawa? Na wengine wanainuka sasa hivi, sawa? Wote hao tumuombee Mwenyezi Mungu. Sasa kila mmoja atengeze nia yake. Na uzuri wa dua hizi na sadaka zinakubalika. Sawa sawa. Ukiona dua yako iende vizuri, wewe niletee chochote tu, mimi nitapokea kuikazia ile dua yako. Madaraka. Umeelewa vizuri? Sasa mimi sijaishi na wewe. Wewe uliishi peke yako, hata kama ulikuwa na mwenzio nyumbani, lakini dhamira yako na hawasil zako unazo mwenyewe. Una mambo mengi, mambo mengi. Najua hiyo, mambo mengi sana. Wakati mwingine inafika usiku hulali. Hulali kabisa, macho unakodoa. Wakati mwingine usiku mzima unacheka tu. Kuna watu usiku wanacheka. Ukimwambia nini, ambia wewe niache tu. Mambo. Kuna mwingine acheki, ye kila baada ya dakika 10 anaguna. Anakaa kimya kisha alafu anakaa kimya. Wengine wanasonya sonya. Si nilikwambia ni kuna mtu kisha sonya hapa msikitini. Tahiyatu ya mwisho swalatul asr, karibu anatoa salamu, nikamsikia hapa hapa. Niamuuliza vipi sasa, we acha tu. We acha tu. Wanawake hawa, wanawake hawa. Sasa sijui alifanywa nini. Sawa? Yaani swala raka ya kwanza safi, raka ya pili safi, raka ya tatu safi, ya nne safi. Karibu anatoa salamu, attahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu. Sasa sijui kamsonya nani. Baada ya swala mimi namuuliza, bwana vipi, salama ba? Anambia vipi? Mimi niko shwari imam. Kama nimekusikia unasonya. Sasa wanawake hao. Hayo pia anatakiwa yaombewe Mungu. Kwa hiyo tengeza nia yako kwa ujumla. Wewe unajijua mwenyewe na biashara zako na maisha yako na mipango yako, na mimi najijua. Yote hayo sema hivi, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Ijumaa hii na saa hii, na kuomba Mwenyezi Mungu kila unachokijua katika dhamira yangu ambacho kwamba ni kigumu niondoshe, na kila unachokijua ninachokitaka katika dhamira zangu katika mambo mapesi, Mungu nikurubishie karibu. Ndio dua ya leo hii. Ukianza kuhesabu moja baada ya mengine, muda haututoshi. Sawa sawa. Haya, kwa hiyo nakaa kimya, sema maneno hayo, nikitia fata tunaanza visomo vyetu vile. Na mimi nakaa chini hapa. Nikaa chini mtakuwa mnioni. Naweza mkawa. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Li ilafi Quraish ilafihim falyabudu rabb hadzal baiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf wa amanahum min khawf wa amanahum min khawf wa amanahum min wa amanahum min khawf wa amanahum min wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad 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 wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Aya, sasa tusomeni kul huwallahu tatu, kul huwallahu tatu kwa ajili ya wazee wetu waliokuwa mbele ya haki makaburini, hayatul barzakhia, ambao huko wao wanataka kuswali lakini hawawezi tena, wanataka wafunge hawawezi tena, wanataka watoe zaka na sadaka hawawezi tena. Lakini kwa sababu sisi tuko huku tunao uwezo kwa kuwaombea Mungu wao wakayapata yote hayo, na ni wema sisi tukawakumbuka kwa sababu ya namna walivyotutendea wema kwa mashaka mazito na taabu kutulea mpaka leo. Wengine tumekuwa waimamu, wewe umekuwa injinia, yule mwingine amekuwa rais, mwingine amekuwa daktari, mwingine amekuwa mwalimu. Kila mmoja ana nafasi yake kwa sababu ya juhudi ya wazee wake na walezi wake na walimu na mashaka na ndugu zetu wote hawa tunatakiwa nao tuwakumbuke. Mwenyezi Mungu anasema wala tansaul fadla bainakum, msisahau mema na mazuri mlofanyiana. Wakati ndio kama huu, hal jazaul ihsani illa al-ihsan. Tusomeni Ikhlasi tatu, kisha tusomeni la ilaha illa Allah tano, kisha tumswalie Mtume mara tano, kisha tunamnyanyua mikono tunawaombea wao pamoja na sisi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin. Alayha nahya wa alayha namutu wa alayha nub'athu insha Allahu ta'ala minal aminin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu Sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina wa sahbihi. Salata abidin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim fafarij anna ma nahnu fihi bi sirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u antal mu'addu likulli ma yutawaqqa'u. Amin. Ya man yurajja li shadaidi kulliha antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khaira 'indaka ajma'u. Ma li siwa faqri ilayka wasilatun fa bil iftiqari ilayka fakri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa ahtif bismihi in kana falluka an fakhiri yumna'u. Hasha lijudika an tuqannitu 'asiyan al khairu ajzalu wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula 'inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi 'alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Faj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Faj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi wa mushaffi'un. Allahumma ya sarif almustasrifin wa ya ghiyas almustaghithin wa ya mufarrij kurabil makrubin. Qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir alaina kulla asir fataysiru kulli asiri alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wa tafsir hajatuna ilayka ashya'un kathir wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kulla asir birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna dhammannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina wa judurat buyutina wa haula'il khaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fid dunya al akhirah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya alima sirri minna la ta'tiki sitra anna wa afina wa afu anna wa kullana haythu kunna. Ya mughithu aghithna wasrif anna su. Ya mughithu aghithna wasrif anna su. Ya mughithu aghithna wasrif anna su. Allahumma srif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Mimi nakimbia.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.